Sijasikia vizuri bwana, nataka nisikie ya nguvu ile, kwa sababu nyinyi bado vijana, bado mna nguvu, na leo ni siku yetu ya Welcome First Year, bado tuna hamu na chuo. Kwa hiyo inabidi ikitoka ile itoke yenyewe nzito nzito. Wana Simba, ubaya ubaya ubaya! Asanteni sana. Awali ya yote ni washukuru viongozi wa serikali ya wanafunzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma kwa kuona kila sababu ya kunialika mimi na kuialika Simba Sports Club kwenye sherehe hii adhimu kabisa ya kuwakaribisha wenzetu wa mwaka wa kwanza. Niseme tu kwa niaba ya Simba Sports Club, asanteni sana. Sitokuwa na mengi ya kuzungumza hii leo, lakini niseme tu asanteni sana Chuo cha Utumishi wa Umma na karibuni sana kwenye familia ya Simba Sports Club. Haijalishi ya kwamba vyuo havitambui uwepo wa michezo, lakini sisi tunatambua uwepo wa mashabiki wetu katika vyuo mbalimbali na tunatambua uwepo wa mashabiki wengi wa Simba katika chuo hiki cha utumishi. Kwa hiyo leo tumekuja kwenye sherehe yenu ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza, lakini tutakuja tena kufanya sherehe nyingine, itakuwa ni sherehe maalum ya Simba Sports Club ndani ya chuo hiki cha utumishi. Ndugu zanguni, kwa namna yeyote ile hatuwezi kutenganisha masomo na michezo. Hatuwezi kuwatenganisha Watanzania na Simba Sports Club. Hatuwezi kuwatenganisha wanafunzi wa Chuo cha Utumishi wa Umma na timu yao pendwa ya Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo sisi tuko bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha kwamba mnafurahia mema ya nyinyi kuwa mashabiki wa Simba. Kwenye dhana hiyo, Simba Sports Club tumeanzisha ama tumetangaza kuwepo kwa bonanza ambalo litawashirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka vyuo vyote vya Dar es Salaam. Tunaliita Simba University Bonanza. Bonanza hili linashirikisha vyuo vyote vya elimu ya juu na litafanyika siku ya tarehe 14 kwa maana ya kesho katika viwanja vya Mbagala za Kiemu. Na kwa kipekee kabisa Chuo cha Utumishi wa Umma nao wamethibitisha kushiriki bonanza hili. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha rasmi katika bonanza hili, kuhakikisha kwamba mnashiriki kikamilifu katika bonanza hili. Lengo letu sisi kama Simba ni kuwafikia wanafunzi wa vyuo vikuu, ni kuyafikia taasisi za vyuo vikuu ili tuwe na mashabiki hai ndani ya vyuo hivi ambavyo mashabiki hao watakuwa msaada mkubwa katika maendeleo ya Simba yetu. Kuna viongozi wa baadaye wa Simba Sports Club. Sasa ukitegemea kuwa kiongozi wa baadaye wa Simba, maana yake lazima uanze kuishi kwenye familia ya Simba kuanzia sasa, ukiwa masomoni mpaka baadaye utakapokuja kupata nafasi hiyo. Kuishi kwenye familia ya Simba ni kushiriki moja kwa moja kwenye matukio ya kila siku ya Simba, moja ikiwemo kama hii Simba University Bonanza, lakini vile vile ikiwemo kwenda uwanjani kila siku kwenye mechi mbalimbali za Simba. Tunafahamu kama wanafunzi nayo majukumu mazito ya kukabiliana na masomo, lakini tunaamini Hauwezi kukosa siku moja katika wiki ya kuja Benjamin Mkapa ama kwenda uwanja wa KMC kwenda kuiona Simba yako. Hata uwe na usongo vipi, hata uwe umetumwa na kijiji kuja kusoma, lakini hauwezi kukosa siku moja ya kuja uwanjani kuja kufurahia na wanasimba wenzio. Na mimi niwahakikishie tu wana utumishi wa umma, siku yako moja utakayotenga kuja Benjamin Mkapa haitakufanya ufeli. Kwanza itakuongezea umaarifa zaidi, maana unakuja uwanjani, unaiona Simba yako, unaburudika, una enjoy vya kutosha, una refresh mind. Na Simba hii mnaijua haina stress. Ikiingia uwanjani, hasa kwenye michuano hii ya kimataifa, ni ushindi mwanzo mwisho. Unaondoka hapo ukiwa na tabasamu la kutosha, akili yako imeanza upya. Unapokuja darasani siku ya Jumatatu, umezaliwa upya, unaelewa kila somo ambalo unafundisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa mwaka wa kwanza, ndugu zangu wa mwaka wa pili na miaka ya kuendelea, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika mchezo wetu wa tarehe 15 kwa maana ya siku ya Jumapili kunako uwanja Benjamin Mkapa. Tunategemea kuona kwa wingi sana siku hiyo, mje na nyinyi mjumuike na wanasimba wenzenu, lakini kama haitoshi mje mfurahie Simba yenu. Na kwenye kuwarahisishia vya kutosha, tukasema acha tuje na watu ambao wanauza tiketi, ili kila mwanafunzi wa utumishi wa umma anayehitaji kwenda uwanjani siku ya Jumapili basi anunue tiketi yake hapa hapa. Ikifika Jumapili ni basi moja tu hapa Posta Mbagala, unashuka Taifa, unaingia, unamuona mnyama, maisha mengine yanaendelea. Baada ya kusema hayo, kesho tunawategemea sana katika bonanza ambalo litafanyika katika viwanja vya Mbagala za KM. Naamini rais timu mnayo, njoeni mshindane. Afu wamepangiwa na nani hao? UDSM eh? Mmepangiwa na UD. Kwa hiyo naamini mtafanya vizuri. Mkifungwa shauri yenu, lakini nikiangalia sioni kama mtafungwa. Kwa hiyo cha kufanya sisi Simba Sports Club tutawaletea usafiri mpaka hapa, gari litawachukua hapa, tutakutana kwa pamoja Benjamin Mkapa. Tutaondoka kutokea hapo Benjamin Mkapa kwa maandamano ya vyuo vyote 14 kwenda mpaka Mbagala za KM. Tutacheza mechi yetu hapo, na baada hapo mshindi atapewa zawadi mbalimbali, kisha tunasambaana tukiwa tumezindua rasmi umoja wa wanafunzi wa Simba waliopo vyuo vikuu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunikaribisha katika siku hii, na mimi niwakaribishe mwaka wa kwanza. Niwaambie tu ya kwamba mna kibarua kigumu, lakini mnakiweza. Cha msingi ni kuzingatia masomo, cha msingi ni kuzingatia yale ambayo mnaelekezwa na walimu wenu, na kuna wale ambao wametoka mikoani, mtakutana na vitu vingi vipya Dar es Salaam, na chuo chenu kiko mjini kabisa. Jitahidini kuzingatia yale ambayo yamewaleta hapa chuoni. So kama nawafundisha maisha, lakini tunaelekezana tu. Jitahidi kuzingatia yale ambayo yamekuleta hapa chuoni. Kila mmoja akitaka kufanya lolote lile, akumbuke watu wengi ambao wanamtegemea nyuma, akumbuke familia yake, akumbuke mzigo mkubwa aliokuwa nao, na akumbuke matumaini ambayo wazazi wako wanayo juu yako. Kwa hiyo zingatieni masomo, zingatieni code of conduct za chuo, zingatieni maelekezo na usimamizi wote wa chuo. Msome kwa amani, mmalize kwa amani, na Mwenyezi Mungu akiwajalia kila mmoja wenu akitoka hapa aende akapate kazi kwa maslahi yake na maslahi ya familia yake. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, furahieni maisha yenu ndani ya chuo cha utumishi wa umma. Asanteni sana.
Nawapenda sana. Ubaya.